Leo tumekuja kumtembelea mtabiri mkuu wa Afrika atuelezee kuhusu mambo matatu kuhusu AFCON ya 2024 ambayo ndio imekwisha, atupe faida nyingine ya kuhusu masuala ya nyota na utabiri wake pamoja na faida zake, na atutabirie tena kuanzia mwaka huu 2024 kuanzia mwezi wa kwanza na mpaka mwezi wa 12 ili tuweze kupata faida ya nyota, faida ya na utabiri wa nyota pamoja na utabiri wa kuweza kujua kwamba faida zake na hasara zake na nini nyota zinakuwaga zina uwiano katika masuala yote ya kuweza kujua majina ya nyota na herufi zake. Karibu bwana mtabiri mkuu, tuweze kujua AFCON ya mwaka huu na tuweze kujua masuala ya nyota.
Haya, asanteni sana. Jina langu kama vile vile nilivyowaambia, mimi ni mtabiri mkuu Afrika. Na mimi huwa natabiri mambo mengi na mambo mengi nimetabiri na nyinyi wenyewe mmeona yameshaanza kutokea, lakini hiyo yameshaanza tu kutokea, lakini mtayashuhudia sana yale yote niliyozungumza kuhusu AFCON. Mimi kwanza huwa sikatai utabiri wangu na sikimbii utabiri wangu.
Ndio,
Mimi sio kama watabiri wengine hao wanatabiri kitu alafu baadaye hawawezi kueleza, wanakimbia tu. Sasa nisikilizeni, nilitoa utabiri hapa kuhusu AFCON, nikasema timu ya taifa ya Morocco wenyewe ndio watakuwa mabingwa wa AFCON 2024. Kila mtu aliona hii, na ni vyema sasa nikawaelezea kilichojiri katika AFCON ni kipi, ili na nyie muweze kuelewa mimi nikitoa matabiri yangu natoa matabiri kivipi. Sasa kama nilivyosema, huwa sikimbii matabiri yangu, na mimi huwa nikizungumza kitu nazungumza kitu moja kwa moja kabisa, umeona, na najua jinsi ya kukizungumza hicho kitu, kwa sababu mimi kuna vitu naangalia.
ndio,
Kwa sababu gani Morocco hakuwa bingwa wa AFCON 2024?
na hicho ndicho tulichokuwa kilichotuleta hapa tuweze kukitambua, utufafanulie.
Asanteni sana. Morocco hakuwa bingwa kwa sababu moja tu. Ubingwa tayari ulikuwa ni wa kwake, umeona, na nyinyi wenyewe mmeona timu zote za Kiarabu zimetoka, lakini Morocco ndo amekuwa timu ya mwisho kabisa ya Kiarabu kutolewa. Maana yake hii, yeye ndo alistahili kuwa bingwa. Sasa kilichomkwamisha Morocco ni kipi? Nisikilizeni hii ili mpate faida.
Sawa sawa.
2024 kama nilivyosema, imetoka katika sayari inayoitwa Pluto. Naona bwana, imetoka katika sayari inaitwa nini?
Pluto.
Pluto. Pluto maana yake ni maafa, na nilishawaambia hayo.
Sawa,
Pluto maana yake ni maafa, maana yake ni damu. Umeelewa vizuri?
ndio,
Kwa hiyo timu yoyote ile ya AFCON 2024, timu yoyote ambayo ingeweza kutoa damu, basi ndio timu ambayo ingeweza kupata ubingwa. Sio, unaelewa vizuri?
tunakuelewa, tunakuelewa.
Unaelewa vizuri? Timu yoyote ambayo ingeweza kutoa damu ndio timu yoyote ambayo ingeweza kutoa damu, basi timu hiyo ndio ingekuwa ina uwezo wa kutoa ubingwa.
Sawa, ndio,
Sasa Morocco hakutoa ubingwa kwa sababu gani?
kutoa ubingwa.
Morocco wenyewe wao ndio walikuwa wa kwanza kabisa baada ya nchi yao kupata maafa. Unanielewa bwana?
Ndio,
Baada ya nchi yao kupata maafa, timu ya taifa ya Morocco ndio ilikwenda ikachangia damu.
sawa, ndio kwenda ikachangia
Ilikwenda ikachangia damu kwa wahanga kule kwao.
kwa wahanga kule. Sawa sawa, ndio, sawa, ndio,
Wachezaji wa Morocco walitoa damu. Unaelewa vizuri bwana? Kwa hiyo kama walitoa damu, maana yake nini? Pluto ni damu. Timu yote inayotoa damu ndio inayochukua nini?
ubingwa.
Ubingwa. Lakini Morocco wakaja wakaharibu, walikuja kuharibu kwenye mechi yao dhidi ya Kongo.
Ndio, ndio,
Wao nao wakamtoa damu mchezaji aitwa Henock Inonga.
Henock Inonga.
Henock Inonga wakamtoa damu, Henock Inonga akavuja damu. Kwa hiyo pale ubingwa wa Morocco ukawa umehama, kwa sababu ukitoa damu wewe hustahili tena kumtoa damu mtu mwingine.
Ndio, sawa sawa,
Sio, unaelewa vizuri? Kwa hiyo bahati ya Morocco pale ikaondoka ikaenda kwa Kongo.
nikaenda kwa Kongo.
Sio, mnaelewa vizuri?
Sawa,
Kongo wakaenda nayo hiyo bahati.
ndio,
Kongo nao walipokutana na Ivory Coast wakafanya makosa yale yale.
ya kutoa damu.
Wao tena wakamtoa damu mchezaji wa Ivory Coast. Sijui unaelewa vizuri bana.
Tunaelewa vizuri.
Wao tena wakamtoa damu mchezaji wa Ivory Coast, akatoa damu katika jicho lake.
Ivory Coast.
Umeelewa vizuri?
Sawa,
Kwa hiyo sasa tayari pale bahati ikawa imeshahama tena kwa Kongo.
ndio,
Imekuja kwa Ivory Coast. Kwa Ivory Coast wamekwenda finali wakachukua ubingwa. Kwa hiyo hivyo ndivyo inavyokuwa. Kama Ivory Coast wangemtoa mchezaji wa Nigeria damu, basi tayari nao bahati ingeshahama kwao.
ndio, ndio,
Sijui mnaelewa vizuri?
ishama kwa.
Kwa hiyo nikitoa matabiri yangu sisemi semi tu. Mnaelewa vizuri?
Sawa,
Sasa mimi najua maana ya sayari. Kwa hiyo Ivory Coast Ametoa ubingwa kwa sababu wao wametolewa damu na Kongo. Kongo ndio alikuwa na bahati hiyo, waliipata kwa Morocco baada ya mchezaji wao Inonga kufanyiwa faulu na kumwaga damu. Umeelewa vizuri bwana? Kwa hiyo Morocco akapoteza bahati hapo.
Sawa.
Bahati akampa Kongo. Kongo naye akaenda akaipoteza kwa Ivory Coast baada ya kumtoa damu mchezaji wa Ivory Coast.
Sawa. Kwa ndio.
Umeelewa vizuri bwana? Kwa hiyo Ivory Coast wamekwenda finali, wamechukua kombe. Sio, unaelewa vizuri? Kwa hiyo timu zinazotoa damu ndio zina nafasi.
Ndio. Kwa hiyo mimi nina swali nataka niulize kidogo.
Ndio.
Hii inategemea na sayari iliyokuwa imetokea au inategemea na nini?
Hii ni sayari tuliyokuwa nayo inayotawala dunia sasa hivi.
Ndio. Sawa.
Sayari inayotawala dunia sasa hivi inaitwa Pluto.
Sawa. Inaitwa Pluto.
Pluto ni maafa. Na nilishawaambia Pluto ni maafa, Pluto ni damu, Pluto ni vita.
Sawa. Pluto ni sawa.
Angalia hata sasa hivi vita zimekuwa nyingi kabisa, eh?
Sawa.
Pluto ni sayari ya jeshi, jeshi lina nguvu. Umeelewa vizuri bwana?
Ndio.
Pluto kama nilivyowaambia, mtaona mambo haya, sitaki kuyarudia.
Ndio.
Mimi sipendi kurudia kitu, lakini naambia yale yote niliyotoa katika utabiri wangu wa 2024 yazingatieni, yatajitokeza yote, na hasa itakapofika, nisikilize, hasa itakapofika mwezi wa 4, wa 6, wa 8 na wa 12.
Ndio. Sawa. Ndio. Ndio. Sawa. Ndio.
Chungeni. Mimi nawaambia kabisa chungeni.
Ndio.
Ndio maana unaona sasa hivi kama nilivyosema, vifo vya maji utaviona. Umeona mtu huko Zanzibar akitumbukiza kwenye maji mwenyewe tu.
Ndio.
Hii nafikiri nyinyi wenyewe mnaona mafuriko yamejitokeza, maafa kama nilivyosema, maafa ya wakubwa mtaona.
Ndio. Na mafuriko
Na mtaona hivi vitu vitajitokeza kwa sababu gani?
ndio.
Tuko Pluto sasa hivi. Huu ni ukweli kabisa.
Tuko Pluto.
Yaani sio vitu vya kuhangaika kama unavyosikia kuna rais mkubwa huko afariki katika nchi kadhaa, nyinyi wenyewe mmeona hivyo.
Ndio, rais mkubwa katika tumeona ndio.
Mimi sirudii, umeona? Lakini nakwambia ni vitu hivi mtaviona, vifo vya wakubwa, mtaona sana vifo vya watu maarufu, watu mashuhuri mtaviona sana, kwa sababu tuko katika nyakati hizo.
Ndio. Sawa. Sawa. Sawa.
Chungeni mambo ya maji maji, kama nilivyowaambia, mambo ya maji maji chungeni sana, Mvua zitakuwa nyingi.
Sayari ya Pluto.
Jamani, mimi hivi vitu nimeshazungumza, na sio kama nazungumza na mimi tahadhari.
Sawa. Sawa.
Na mimi tahadhari kwa sababu vitu hivi mimi navielewa.
Sawa.
Sio, mnaelewa vizuri bwana? Kwa hiyo kuhusu AFCON ni hivyo nilivyowaeleza kwamba Morocco yeye ndio alikuwa na bahati baada ya yeye kutoa damu kwa wahanga, umeona?
Sawa sawa. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Morocco moja kwa moja yeye alistahili kutoa kombe, lakini yeye alifanya makosa, na ndio vitu kama hivyo inabidi mtuone watu kama sisi.
Sawa.
Kwa sababu sisi ndio tutawaambia hapa fanya hivi, hapa fanya hivi, hapa msifanye hivi, hapa msifanye, basi kila kitu kitakwenda vizuri.
Sawa.
Kwa hiyo Morocco yeye alikuwa na nafasi, baada ya kuwa na nafasi, nafasi yake akaipoteza. Ilikuwa yeye acheze, lakini asimtoe mchezaji mwingine damu.
Asimtoe mchezaji mwingine damu.
La kama atatoka damu basi atoke mchezaji wake tena. Kwa sababu timu inayotoa inayomwaga damu ndio ina nafasi ya kutoa.
Ah, sawa. Sawa.
Ndio ina nafasi ya kutoa. Na nawaambia kabisa mtaona vitu hivi vitajitokeza sana mwaka huu, kwa sababu tuko katika sayari ya maafa, sayari ya Pluto.
Ya Pluto.
Kwa hiyo huo ndio ukweli kabisa. Mimi naelezeni kitu ambacho ni kweli kabisa, sio vitu vya kuhisihisi.
Yaani asante sana kwa kutuelewesha, sio kwamba hatutambui hilo.
Sio, mnaelewa vizuri? Kwa hiyo mimi nakwambia mambo haya mtayaona. Mtaona, mimi wala sitazungumza.
Sawa.
Nyinyi wenyewe mtayaona, umeona? Yale yote niliyosema katika utabiri wangu mtaona, sitaki kuyarudia.
Sawa. Sawa.
Mwenye swali anaweza kunihoji.
Sisi tulichokuwa tunakuwa kwamba tunakuwa tunataka tu tuweze kufahamu kwamba ule utabiri wa AFCON na tuweze kujua kwamba mwaka huu maafa ya maji, maafa ya vifo, maafa yani maafa yale kwamba umetuambia tuweze kuyajua na uweze kutufafanulia tuweze kupata faida zaidi, na ndio maana leo tumekuja kukutembelea tena.
Unajua mimi huwa sipendi sana kurudia matabiri yangu.
Sawa.
Mimi huwa sipendi sana kurudia matabiri yangu kwa sababu nikisema huwa mtasema kama mimi nachulia fulani.
Kurudia. Na yale kweli tumeyaona yanatokea.
Lakini huu ndio ukweli halisi.
Ni kweli.
Mimi nakwambia kabisa.
Na
Umeona?
tumeona kweli kwa kweli kutokana na vifo, kutokana na yale kwa umezungumza kuhusu masuala ya vifo vya maji, kuhusu masuala ya wakubwa, viongozi, tumeyaona, ndio maana leo tumetaka tuje tena.
Mtaviona sana hivi vitu vitatokea kwa sababu tuko Pluto. Na nakwambieni kabisa Pluto, chungeni sana mambo ya maji.
Sawa. Sawa.
Ajali zinaweza kutokea sehemu nyingine. Ajali zinaweza kutokea sehemu, lakini majini, mafuriko, vitu kama hivyo, kama hivyo watu wanajitumbukiza kwenye maji wenyewe.
Ndio. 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 Sawa.
Angalia hivyo vitu vinajitokeza sasa hivi.
Sawa.
Lakini habari za meli, umeona majahazi, vivuko kuzama, hivi vitu chungeni, vina nafasi kubwa sana ya kutokea.
Ndio. Sawa.
Tumefika Pluto. Na mtakuja kusema mimi niliwaambia.
Sawa.
Lakini nakwambieni kabisa, na hata sasa hivi mashambulizi ya bahari unaona yanazidi kabisa. Meli hii imeshambuliwa, kitu meli hii imezamishwa huko.
Sawa.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ndio wakati wake, wakati wa vita. Umeona? Yaani ndio wakati huu, umeona?
Sawa sawa.
Kwa hiyo chungeni hivyo vitu vitajitokeza, kuenda tahadhari navyo.
Sawa.
Mimi nawaambia vitu vya kweli kabisa.
Pluto ndio tabia yake. Pluto hata mambo ya uhaba uhaba, Pluto ni vitu vitamu vitamu. Ndio maana unaona hata sukari sasa hivi unaona sukari imekuwa ni shida. Umeona?
Imepanda bei, vitu vimepanda.
Sio ni ndio sukari inapanda bei, ndio Pluto ilivyo hivyo.
Sawa
Hivyo ndivyo Pluto ilivyo jamani, tuko Pluto dunia. Nyie mimi nikisema kitu mtaona kama mimi naashuhudia, lakini nawaambia tuko Pluto, vitu hivyo vitatokea na nyinyi wenyewe mtaviona.
sawa
Kati ya mwezi wa 4, wa 6, wa 8 na wa 12 mtaona hivi vitu vitashamiri kabisa. Mimi nakwambia ni vitu ambavyo vya uhakika.
sawa.
Nakwambia ni vitu ambavyo ni vya uhakika kwa sababu nina taaluma na hivi vitu.
Asante sana mtabiri mkuu kwa kutugaika, kutupa faida tuweze, kwa sababu tunaweza kutambua sasa mambo mengi ambayo umetufungua masikio na kuweza kujua kabisa kwamba maana ya faida ya Pluto ni nini. Kwa hiyo asante sana mtabiri mkuu, tunahitaji mengi na mengi tuweze kuyafahamu kupitia kwako.
Basi karibuni sana, nami nitakuwa niko pamoja na nyie kutoa ushirikiano wakati wowote.
Asante sana.